Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring fence ya umeme. Sawa, electric fence. Yes, kupitia darasa lako la umeme hii leo, na mimi mwalimu wako Mtema na kuletea darasa hili ambalo litakufanya uje kupata pesa nyingi kwa kufanya kazi hii ya kupiga wiring ya fence ya umeme. Of course nikukumbushe tu, kama bado haujasubscribe darasa lako la umeme, anza sasa subscribe ili usiwe unapitwa na video zote ambazo nakuwekea mwalimu wako Mtema. Na nikuambie tu kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, karibu sana katika kituo changu ambacho nafundisha umeme wa majumbani. Ndani ya miezi mitatu tu utaweza kufanya kazi mahala popote ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu umeme wote ni mmoja. Tofauti ukitoka hapa ukienda Marekani, ukienda India, tofauti utakayokuta wewe ni rangi za waya tu, lakini waya zote ni kopa. Kila kitu katika umeme ni kimoja. Sawa, karibu sana. Darasa langu liko Temeke, jirani na uwanja wa mpira wa Bandari, au unaweza ukanipigia simu katika namba zangu hizo hapo chini. Nipigie simu muda wowote, saa yoyote, hata kama una kazi unataka mimi nije nikufanyie kazi yako au nije nikusaidie, unaweza ukanipigia simu nikaja Mwalimu Mtema tukafanya kazi, nikakufanyia kazi kwa ustadi wa hali ya juu sana. Na nikwambie tu kujiunga na darasa langu la WhatsApp, gharama ni nafuu sana. Nipigie simu, nitumie message WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ili uwe unapata vitu vizuri. Okay, nikwambie tu kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusika katika ufanyaji wa kazi ya fensi ya umeme, na hivi ndivyo vifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni energizer. Energizer, repeat after me. Energizer. Okay? Again? Good. Energizer. Hiko ndo kitu cha kwanza muhimu. Sawa. And second, tuna battery. Tuna battery, sawa. Battery, nadhani watu wengi sana mnajua battery ni nini, lakini sio battery ya redio. Hizi ni battery zile za gari, kuna battery za pikipiki, lakini katika energizer ndani yake inakaa betri ndogo ndogo. Kama ushai kuona betri ya pikipiki, basi ni mfano wa betri ile, lakini hata ile ya pikipiki pia ni kubwa. Sawa. Kingine tuna electric alarm. Sawa. Electric alarm hii ni alarm ambayo inafungwa nje ya nyumba. Sawa. Utaifunga nje kwa ajili ya kukupigia alarm endapo kama kuna mtu atakuwa na ameshika ile electric fence yako ambayo ushaifanyia kazi, basi itakupigia alarm kwamba nje kuna mtu anataka kuruka maybe au amenaswa na umeme ambao wewe fundi utakuwa umeufanyia kazi. Sawa? Hivyo ni vitu vitatu ambavyo nimekutajia muhimu, sawa? Lakini kuna vitu vitano nitakuja kuwatajieni katika darasa linalofuatia, lakini hivi ndio vitu muhimu vitano ambavyo leo nitakuelezeeni, na baada ya darasa la leo naweza kusema kwamba utakuwa na jeuri sasa hivi ya kusema nataka niende sehemu fulani nikafanye kazi. Hata ukipokea simu ya kuhitajika fundi anayeweza kupiga wiring ya fence, basi utafanya juu, utajiamini baada ya darasa hili la leo. Na kukubali sana mwanafunzi wangu, nitegee sikio vizuri sana ili uweze kupata darasa zuri hii leo. Okay. Energizer. Energizer ni nini? Sawa. Energizer ni panel ndogo ambayo inatoa umeme kwenda katika electric fence, lakini yenyewe huwa inapokea umeme kutoka katika distribution board katika main switch. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Yenyewe inapokea umeme kutoka katika main switch. Yaani ukichukua energizer yako unapoenda kununua vifaa vya kupiga wiring ya fence, maanake utapata energizer, alafu utapewa na battery, alafu utapewa na wire, Sawa, waya zitakuwa ni low, inategemea na ukubwa wa fence ambayo unaenda kuzungushia waya. Lakini pia utapewa clamp kwa ajili ya kushikizia zile waya. Hivyo vyote nitakuja kuvielezea katika darasa linalofuatia. Lakini vitu muhimu, energizer lazima uiweke kichwani, kwa sababu energizer nimekwambia inapokea umeme kutoka katika main switch, alafu inatoa umeme kwenda katika fence yako ambayo ndio inapeleka umeme kule. Yaani kama kuna mwizi anathubutu kushika, basi atapigwa na shoti vizuri kabisa. Anapigwa shoti. Unaanzaje kufanya kazi sasa? Nitegee sikio vizuri mwanafunzi wangu ili uweze kupata kitu hii leo. Tamani kuona unamaliza bando lako alafu usielewe kitu ambacho nakufundisha. Right? Okay. Energizer kama energizer, kuna nati ndogo iko juu ya mfuniko, sawa? Hiyo nati ukifungua mfuniko wake, ndani ya energizer kuna terminal I think ziko kama tano ambazo zitakuwa zinaingia waya mbili mbili, sawa? Kwanza kuna input ambayo itaingia power hapo kutoka katika main switch, na tunatumia size ya 2.5 kutoka katika main switch mpaka hapa katika energizer ya input, sawa? Na katika main switch tutatumia ampia 30, 32, hata ukiweka 40 sio mbaya, sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo kuna input katika energizer, alafu kuna output inayoenda nje kwenye fence, kwenye zile waya zako ambazo utakuwa umezizungushia. Nitakuja kuelezeni vizuri. Alafu kuna output nyingine inayoenda katika alarm. Kwenye alarm hii unayoiona hapa kwa picha, hii ni alarm ambayo utaifunga nje, alafu waya zake zinazotoka katika alarm ni waya mbili, sawa. Waya hizi mbili zitakuja kuingia katika energizer, sawa. Hiyo itakuwa pia ni output, sawa. Nimekwambia kuna output tatu katika energizer. Kuna output ya alarm, kuna output ambayo inaenda katika electric fence, alafu kuna output kwa ajili ya earth, sawa. Utafunga pale waya mmoja wa earth, utaenda nje kwenye chuma cha peke yake. Energizer inajitegemea earth yake, sio AC ya nyumba nzima ndio utumie kwenye energizer. Energizer inajitegemea earth ya kwake, na hakikisha earth lazima iwe ya copper. AC utengeneze AC iwe nzuri. Lakini output nyingine itakuwa inaenda kwenye gate yenyewe. Energizer zina output nne, sawa. Ya mwisho itakuwa hautaitumia kama hautaki hauna matumizi ya gate. Kuna gate zile zinazofunguka na umeme. Zile gate ni rahisi sana lakini haiwezi kuwa rahisi bila mimi kukufundisha. Katika madarasa yajayo nitawafundisheni pia jinsi ya kufunga geti zile za umeme, sawa. Kwa hiyo ile output ya mwisho utaachana nayo, utatumia output tatu, ya alarm, ya earth pamoja na ya output ambayo inaenda kwenye electric fence. Input itatoka katika main switch. Hivi mnanielewa jamani? Yeah? Au unaenda haraka haraka? Serious? Okay, kama mnanielewa, ngoja niwaulizeni swali. Kuna output ngapi katika energizer? Eh? Ngapi? Okay. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Safi sana, umenielewa. Na kama bado haujanielewa, try to rewind this video ili uweze kuelewa vizuri kitu gani ambacho nimewaelekezeni wanafunzi wangu. Tumeelewana? Baada ya hapo, baada ya kuifunga energizer yako ukutani, sawa, utapitisha waya ya kwanza ambayo inatoka katika main switch kama input, utatoa waya itakayoenda nje kwenye electric fence yako. Ni waya gani tunatumia kutoka hapa katika energizer kwenda nje kwenye electric fence? Kuna waya tunatumia mfano wa flexible, lakini ndani yake sio flexible, lakini mfano wa flexible itaingia pale katika energizer, itaenda moja kwa moja nje, lakini kule nje yenyewe hii waya haizunguki katika fence. Tumeelewana? Hii haizunguki katika fence. Hii itaenda kuungwa na zile aluminium nyembamba ambazo zitakuwa zinazunguka katika fence. Umeona hii picha? Umeona hii picha eh? Hizi ni aluminium ambazo sio ambazo zinaenda moja kwa moja katika energizer, katika paneli yako. Kwa hiyo hizi zitakuja kuungana Na hiyo hapo. Lakini nikwambie, katika energizer unatoa waya ngapi kwenda kule kwenye electric fence? Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, je, hivi zile waya ambazo zinazunguka za kwenye fence tunaweka live na neutral? Eh? Swali hilo. Eti wewe mwanafunzi wangu unahisi kitu gani ambacho tunakiweka pale? Ni nini ambacho kinasababisha mtu kupigwa shoti? Kitu gani? Kwa sababu niliwafundisheni, ukivaa raba ngumu ambayo haina matobo, ukishika nyekundu haupigwi na shoti. Sasa inakuwaje inatokea mtu anapigwa na shoti kwenye electric fence? Kama mwizi ni fundi umeme, si anajua eh? Manake atakutana pale kwenye ile fence wameweka phase moja. Sawa, nikivaa raba yangu vizuri, nikishika sipigwi na shoti. Lakini nikuulize tu, kwa nini sasa hata kama ukivaa raba kwenye fence unapigwa na shoti? Ni waya ngapi ambazo zinaenda pale? Haujui eh? Haujui? Okay, ni hivi. Katika energizer nilikwambia kuna waya wa earth ambao unatoka pale. Sawa? Hivyo waya wa earth ambao unaotoka katika panel yako ya energizer inapoenda nje kwenye chuma, katikati utafanya looping, utaiunga earth nyingine ambayo itaenda pamoja. Itatoka nyekundu na earth zitakuja kwenye ile clamp yako ambayo zitakuja zimesimama, waya zitaingia hapa katika ile clamp, waya zile ambazo zinazunguka kwenye fence. Tumeelewana? Ita depend wewe unahitaji zizunguke waya ngapi, lakini mara nyingi sana huwa tunawekaga waya 6, wengine wanaweka waya 8, wengine wanaweka waya 3. Lakini hizo waya 3 mtu anaweza aka timing akaruka, unajua asipigwe na short. Weka waya 4, 6, sawa, wengine wanaweka mpaka 8. Una hivi, unaelewa kitu gani ambacho namaanisha? Ni hizi waya 4 ambazo zinakaa katika clamp, zinakaa hivi, zinatembea. Kwa hiyo pale utafanya looping mwanzo wa ile clamp, utafanya looping katika waya zile ambazo zitakuja kuingia hapa. Kwa hiyo waya zote utaambukiza zitakuwa na umeme, na katika zile waya mbili uta looping waya wa earth ambao unatoka chini katika earth rod. Baada ya hapo sasa, ukizungushia na ukija kutia power, mtu akishika zile waya zote akaikamata na earth pamoja na nyekundu, atatandikwa na shoti hata kama atakuwa amevaa kiatu. Hivi tunaelewana jamani? Eh? Tunaelewana eh? Okay, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la online, namba zangu hizo hapo chini. Nipigie simu kama una kazi ambayo unataka kufanyiwa na mimi, nipigie simu. Pia kama unataka nikushauri kuhusiana na kazi yako, basi nipigie simu nitakushauri. Lakini nikwambie tu karibu sana katika darasa langu la online. Hili tunafundisha theory pamoja na practical. Lakini pia kama uko Dar es Salaam, njoo darasani kwangu, utajifunza kwa vitendo. Ndani ya miezi mitatu tu utakuwa fundi mzuri. Darasa halijaishia hapa, tunaendelea part 2 ya jinsi ya kupiga electric fence. Nakwambia hivi, subscribe ili uwe unapata notification wakati naweka video. Sawa? Tukutane katika darasa lijalo. Sawa?